Ndio Simba ambayo mimi nimetoka kuiona juzi kati. Nikamwambia, ha, mke wangu kumbe na wewe umeanza kujua mpira. Nikamwambia kwa nini? Akasema wachezaji walikuwa hawakabi, lakini leo naona mchezaji akikwapuliwa mwingine, yani mpira mmoja akiharibu mwingine anakuja kwa mark mwingine. Nikasema kweli. Ukikaa na mtu, yani ukikaa na uwaridi lazima unukie. Yani ukikaa na mtu anajua mpira, mimi najua mpira bwana.
Unukie. Kwa shemeji ananukia mpira.
Mke mzuri dunia nzima, Baby Zoo. Kwa hiyo ninapokaa naye tunakuwa tunaangalia mnani makosa jinsi yalivyo. Kwanza kuna kitendo kimoja nilimwambia hivi. Bwana, tunaangalia hii mechi. Kuna mchezaji nakutajia asipopewa kadi ya njano nakupa 10,000. Basi akakaa make huwaga sana tunapenda kuangalia mpira. Wawili hivyo hivyo game sana naangalia nyumbani. Sana naangalia nyumbani. Sema nini? Nikamwambia mwangalie Sadio Kanouté asipopewa kadi ya njano leo nakupa shilingi 10,000.
Lakini kwa nini umeamua kumwambia shemeji hivyo kwamba utampa 10,000 kama atatoka na kadi ya njano?
Kwa sababu sisi tunafuatilia mipira kila siku. Kila siku unakuwa unaangalia huyu mchezaji mentality yake ni nini.
Ndio.
Sadio Kanouté akimaliza mechi bila kadi ya njano, hiyo ni nadra sana. Kwa sababu gani? Anatumia muda mwingi kukuta. Sasa na marefa, kuna mwingine kumkuta mtu anasema ni rafu, inakuwa rafu. Kuna mwingine hivyo, unaona. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nimeshajijengea kwamba ni mtu ambaye Sadio Kanouté kinapita kimoja kati ya mtu au mpira.
Na mpira.
Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa najua tu kabisa hii hapa lazima kutakuwa kuna njano. Ni kama tukiwa tunaangalia mpira akiwa anatangaza Gharibu Mzinga, huwaga namwambia hivi, Gharibu Mzinga asipotaja haya majina mawili katika mpira wake.